Kazi zilizopangwa kufanyika ni pamoja na uchimbaji na ufikiaji wa mabomba yenye kilomita 28, matenki mawili 45 na 135, vituo 22 na ofisi ya chombo cha huduma za maji pamoja na kazi zingine za chanzo. Kukamilika kwa mradi huu kutasaidia wakazi wapatao 3357 vijiji vitatu kupata huduma ya uhakika wa maji safi na salama kwa muda wote. Kazi zilizotekelezwa ni pamoja na uchimbaji wa mtaro kilomita 11.4, ulazaji wa mabomba na ufikiaji wa mtaro kilomita 14, ujenzi wa tenki la cubic mita 135, ujenzi wa vituo 7 vya kuchotea maji, kuunganisha mfumo wa maji kwenye tenki kwenda kijiji cha Bantu. Gharama za mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM Mkoa, mradi huu unajengwa kwa thamani ya shilingi bilioni 1.5.
Tumekuja hapa tumejionea, na kama taarifa ilivyozungumza kwenye vijiji ambavyo vinapakana na kijiji hiki pamekuwa na changamoto kubwa ya maji, lakini tukasema ili kuondoa ama kupunguza kwa kiasi kikubwa changamoto hiyo ni lazima tuyatoe maji hapa kwenye chanzo hiki cha Mto Zigi kuweza kuyasambaza katika vijiji hivyo. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutujalia kupata fedha hizi za bilioni 1.5 ili kuweza kuondoa changamoto hii. Tumeona changamoto ambayo kwamba mradi kwani haujamalizika kwa wakati, na ndio maana chama kipo hapa. Chama kinakuja kuangalia changamoto zinazotukabili ili pale mahala ambapo na nyinyi wenzetu mnakwama, na sisi tuweze kutia msukumo ili fedha ziweze kupatikana kwa wakati na miradi hii iweze kukamilika kwa wakati. Hitaji la fedha kwa nchi yetu, hitaji la fedha kwenye mkoa wetu wa Tanga, hitaji la fedha kwenye wilaya ya Mkinga kwa kuondoa changamoto mbalimbali zikiwemo hizi za maji, uhitaji wake ni mkubwa sana. Lakini naamini kama vile ambavyo jitihada zinafanywa katika maeneo mengine, na hapa nako jitihada zinaendelea. Naamini tutakwenda kuambia wanaohusika na tutakwenda kumwambia waziri wa maji, na bahati nzuri ni kijana wetu, ni msikivu, mchapakazi, tunajua kazi anayoifanya. Naamini atakwenda kusikia kilio hiki cha watu wa Mkinga katika eneo hili ili kuona kwamba changamoto hii inakwenda kuondoka mara moja. Nikushukuru Mheshimiwa Rais. Sisi chama kupitia ilani yetu ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 kuelekea mwaka 2025, chama kilielekeza kwamba mpaka kufika mwaka 2025 upatikanaji wa maji maeneo ya mijini tufikia asilimia 95 na maeneo ya vijijini tufikia asilimia 85. Naamini kwa asilimia takriban ya 70 tulizonazo mkoani, kwa asilimia 15 zilizobaki, kwa miradi inayoendelea na mingine inayoibuliwa, mpaka kufika Disemba 2025 tutakuwa tumefikia lengo kabisa la zaidi ya asilimia 85 vijijini na asilimia 95 maeneo ya mijini. Lakini wilaya ya Mkinga hii ukiacha maeneo ya huku ndani kwenye tarafa hizi ya Maramba, lakini kwa tarafa ile ya Mkinga nako pia changamoto ya maji kwa vijiji vile vya barabara kuu ya kutoka Tanga kwenda Mombasa, ambao kutoka Tanga kwenye eneo la Mkinga ili mpaka kufikia Horohoro, tunaona changamoto ya maji ambavyo ilivyo kubwa. Mheshimiwa Rais amesikia kilio chetu, ametupa bilioni 35, tunatoa maji pale Moe na kuwapeleka mpaka Horohoro. Maanake vijiji vyote vilivyo kando barabara na vilivyo ndani karibu na barabara vyote navyo vinakwenda kupatiwa maji.
Ni kilomita 10 kushoto, kilomita 10 kulia,
Kwa hiyo naamini kilomita 10 kushoto, kilomita 10 kulia kwa kuingia ndani, vijiji 37.
vijiji 37.
Kwa maana yake tunakwenda kukamilisha hilo lengo. Maana tukasema kwamba kwa Tanga sisi hatuna cha kusema kwenye Wizara ya Maji, tunaipa maua yao Wizara ya Maji.
Kwa Tanga hatuna cha kusema kwa Mheshimiwa Rais, tunampa maua yake, lakini kwa Tanga hatuna cha kusema kwa Chama cha Mapinduzi. Chama kimeahidi na chama kinatekeleza.
Huu ni mradi mmoja ambao unaendelea kukamilika, bilioni 1.5. Ukikamilika vijiji hivyo vinne vitapata maji na maeneo mengine ya pembezoni. Kwa hivyo tuendelee kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali yetu, lakini zaidi kulinda mazingira. Simamieni Mheshimiwa mkuu wa wilaya na timu yenu ya mazingira. Kwa hivyo na sisi tuhakikishe tunasaidia wenzetu wa RUWASA, wenzetu wa bonde, tupande miti, tuwasaidie wananchi wa pembezoni wamepita maeneo haya, shughuli ambazo zinakatazwa pembeni mwa mto ziweze zikasimamiwa, lakini na wenyewe wakawa ni walinzi kuhakikisha kwamba wanajua thamani ya hichi chanzo.